Mchezo wa playoff umemalizika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulikuwa unakutanisha KMC dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao umemalizika kwa KMC kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 siku ya leo, ambapo kwenye aggregate ni 3-2. Mbeya City wanaenda kule Kigoma kwa ajili ya kujipapatua ili kusalia ligi kuu Tanzania bara msimu ujao, lakini mpaka hapa KMC tayari wameshajihakikishia tutawaona tena katika msimu wa 2023 2024 wa ligi kuu Tanzania bara. Haya anayozungumza leo golikipa huyu wa KMC Nurdin Abalola aliyazungumza kwenye mchezo wa Mbeya City kule katika mkoa wa Rukwa, Sumbawanga, mara baada ya mchezo wao kumalizika kuwafunga Mbeya City bao 1-0 mchezo wa 30. Lakini natumaini kwamba haya ambayo anazungumza hapa leo katika hii video ambayo anakuletea hapa ni matumaini kwamba hata leo baada ya ushindi wao na kusalia ligi kuu Tanzania bara, basi angeajibu kwa 95% haya ambayo anazungumza. Hii ni Mwamba 5 ambayo anakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Subscribe na kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5, na usipitwe na taarifa zetu.
Tupo na goalkeeper wa KMC Nurdin Balola akiweza kuzungumza machache mara baada ya mchezo. Pole kwa mchezo na hongera.
Asante sana.
Mlikuwa bora upande upi mpaka leo mmeweza kuwini mchezo huu siku ya leo?
But sisi zote tumefight pamoja. Tunashukuru Mungu la kwanza kwa kila jambo amfanya leo. Kila mtu amkuwa mchezoni, tumefanya game mema. Tunashukuru Mungu.
Na mchezo kwa upande wenu siku hii ya leo mmeweza kupata alama tatu na mmeweza kusalia katika ligi kuu Tanzania bara. Malengo yenu ni yapi kwa ajili ya msimu ujao?
Tunasubiri kwa mwaka kesho. Ile tutapanga upya.
Kwa hiyo ni kipi ambacho unaweza kuambia hata mashabiki wa KMC juu ya mchezo ambao leo mmepata alama tatu na kweli mmeweza kusalia tu ligi kuu?
Mimi nataka kusema asante washabiki wa Kinondoni kusapoti sisi, lakini tunaomba pia wanaendelea kusapoti sisi hivyo hivyo. Ndio hivyo.
Okay, shukrani sana.
Asante pia.